Unaona maana si amepona. Ichiwa na pasta kadakia tu kufuma chongo mpaka nkufu. Nakakotelwa ni Mungu hakika. Kwa ule bada. Kwani ndiye kusikiri. Ola pastor wako wadakia kufuma chongo mpaka mkufu. Unasikia? Aliona kitu kama radi. Nakanyavurwa changu chanyatsa na gigi. Niba ndemwa. Unakosera Mulungu. Kwa sinde kona bana. Uone basi hajaenda punishment miaka ngapi? Paka katoboka kindu ishumusha aho. Wane warelwa vindu anyasha. Dekelwa kindu kilo hivi na kindo rauji. Sasa Bwana Yesu. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kwamba mtu wa Mungu aliyeitwa na Mungu, aliyetumwa na Mungu, aliyepakwa na Mungu. Ndio unaona watu wengi hata sasa hivi ukiombea mtu ni wale wale wanaenda wanaketi chini wanaanza kusengenya mtumishi wa Mungu. Sasa hata ukiombewa usipoondoa ile ni ngumu. Bwana sio sana. Watu wengi wamejitesa kwa sababu ya mafuta ya watumishi. Musa, Haroni na ndugu yake wakaanza kusengenya Musa. Sasa watu wengi wanafikiri huyo Mungu alienda, si ndio? Na kule kuzungumza tu ya vile nano adakibonya nabii kwani atasibidi matabiri, kwani chinasikiri cho kitabiri hey, sasa ndani matabiri tu. Dakika moja kufumba na kufumbua, Musa akaambiwa na Mungu. Yaani Mungu si alikuwa ameondoka tayari, amekuja ghafla. Musa, Musa, hey bwana, ni zera bo baba nyufu meshikadi announcement. Hebu kwani kwa Mulungu aenda ukabuya sasa. Haleluya. Zera kumanye he Musa na danya na life, lakini yone mbonyeta kwando na Mulungu. Yeye chazo. Bada kwa kuya choko choko bwana. Unanielewa? Sasa Mungu anataka kuzungumza nini hapa? Sasa kuna watu wako na ile vipara vipara kama theluji, kwa sababu walienda mpaka wakapikanywa chai hata garani hoteli, wakashinda wakizungumza wa mtumishi wa Mungu paka na hata wakamwekelea maneno. Unanielewa? Sasa ndipo hata ukiombewa na mtumishi hata aliona anointing namna gani huwezi kupona. Maana mtumishi wa Mungu ni yule yule badadumilwa ofisi mweri. Nikuye hapa, mwingine akuye Tanzania, akuye Ulaya, akuye Amerika. Anointing ya Mungu secular. Kama mahali kanisa sasa hivi imefika, secular inatumwaga moja. Moja. Sasa hivi watu wengi hata wanafunuliwa sasa mambo ya madhabahu. Madhabahu. Sasa watu, Mungu alizungumza kile kitu kinachotesa watu ni madhabahu. Sio unanielewa? Sasa madhabahu mpaka ufundishwe. Hata ukirudi kwa Gideon, Gideon amekaa miaka mingi sana na njaa ikazidi, shida ikazidi, wanalia. Mahali popote kuna madhabahu itakutesa na njaa. Haleluya. Hata kama unafanya kazi ya pesa nyingi, hakuna siku utaweka pesa kwa mfuko. Sio, unanielewa? Hata kama unajiita mfugaji, hakuna siku utaweka kuku kwa nyumba. Nilikuwa nafundisha mambo ya wale watu wameshawahi kwenda kwa waganga. Haleluya. Abasha bantu biendie kwa baganga. Maana watu wengi wanakuwaga hapo free. Maana si rahisi. Mganga kilambo chembiri ukakuzikana boru wakuzikana rede njogolo. Haleluya. Na atakwambia ukimaliza siku 7 urudi. Lizika nengera kwa logelo.
Sasa utaenda na kuku, utaenda na kuku njogolo ndarasia. Ujue katika laini ya njogolo jingi kwa kwende kufuga njogolo ndekufugaga nguku rivike kiwango cha njogolo raenda hilo.